Zoezi ambalo linafanyika hapa ni ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere Hydropower Project, ambapo utakapokuwa umemalizika ujenzi huu utaweza kuzalisha megawati 2115. Sasa ujenzi huu una hatua tofauti tofauti, una hatua nyingi. Ili kukamilika kwa ujenzi huu una hatua nyingi. Kuna hatua za awali na hatua kuu za ujenzi. Kuna hatua moja muhimu kuu, kwa sababu ujenzi unajumuisha ujenzi wa tuta kuu. Tuta kuu kwenye sehemu ya mto. Tunapozungumza sehemu ya mto, na maana ni sehemu ambapo mto unapita, mto Rufiji. Sasa ili kuzuia maji yasiendelee kuflow, ina maana tujenge tuta litakaloweza kuzuia maji na kuyapeleka kwenye njia mbadala ya kuzalisha umeme. Sasa ili tujenge lile tuta kuu kwenye mto, lazima utafutie yale maji njia mbadala ya kupita, ambapo tunaita diversion tunnel kitaalamu. Kwa hiyo tulianza na ujenzi wa diversion tunnel, na tunapoona hapo nyuma yetu, huo ni ujenzi wa diversion tunnel, ni sehemu ambapo maji yataingia ya diversion tunnel na kuna sehemu maji yatatoka. Kwa kitaalamu tunaita hapa ni inlet portal, sehemu ambapo maji yataingia. Hiyo tunnel ina urefu wa mita 703, sawa na viwanja 7 vya mpira kama tukiweza kulinganisha wale ambao tunakuwa tunashindwa kuelewa vizuri. Sasa na upana ni mita 12 na urefu ni mita 17. Tunavyoona hilo tunnel hapo limechimbwa, sio kama lilikuwepo labda, hapana, limechimbwa. Tumechimba kwa urefu wa mita 703 na tukauimarisha na zege. Ndani kuna zege tumeimarisha. Kwa hiyo ili yote kuruhusu maji kupita na kutoleta athari kwenye hiyo njia. Sasa zoezi lapo limekamilika 100%, na kama tunavyoona ni maandalizi ya mwisho ya kuweza kuchepusha maji. Hapo ni kutoa udongo kwenye lile eneo la mdomo, ni kutoa ule udongo pale na kuruhusu maji. Sasa maji hayawezi kuingia, ina maana tunatakiwa tuzibe pale kwenye lile eneo la mto, tunaziba na kifusi. Yaani kama unaona zoezi linavyoendelea pale, kuna kifusi kinaendelea na uzibaji wa mto ili maji yaweze kuingia kwenye diversion tunnel. Lengo kubwa ni kuruhusu ile sehemu ya ujenzi wa tuta kuu pawe pakavu, yani pasiwepo na maji. Maanake patakapokuwa na maji hatutaweza kujenga, na maana pakiwa pakavu tuta excavate, tutachimba na kuanza ule msingi wa tuta kuu. Kwa ni tukio muhimu, ni eneo muhimu la mradi huu. Maana bila hili tukio tusingeweza kuwa na hilo, tusingekuwa na ujenzi wa tuta kuu. Kwa ifikapo tarehe 18 tutakuwa tushaweza, tarehe 18 mwezi huu tutakuwa tushaweza kudivert hayo maji, kuyaruhusu kuingia kwenye diversion tunnel ili kuruhusu eneo la sehemu ya mto ya ujenzi wa tuta kuu kuwa kavu na kuweza kusimamisha hilo bwawa na kuweza kuendelea na shughuli zingine za ujenzi.
Naitwa Johari Kachwamba, ni meneja wa uhusiano kutoka TANESCO na tupo kwenye mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project JNHPP, na kama mnafahamu mradi huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais, na kwa maono mapana kabisa lengo lake ni kuhakikisha tunafikia lengo letu kama taifa, lengo la uchumi wa kati, lakini ambao una viwanda ambavyo vinapata nishati ambayo ni ya uhakika, lakini ni nishati ambayo ni nafuu zaidi. Na faida hii haiendi tu kwa wawekezaji wakubwa kama kwenye viwanda, lakini hata Mtanzania wa kawaida ataweza kunufaika kwa kuwa umeme utashuka bei. Unajua, kuzalisha umeme wa maji unazalishwa kwa bei nafuu zaidi kulinganisha na vyanzo vingine kama mafuta au ukiangalia na vyanzo vya kama gesi, inakuwa bei iko juu zaidi tofauti na umeme wa maji. Kwa hiyo matarajio makubwa ni kwamba TANESCO kwanza itaweza kujiendesha kwa hali ambayo ni nzuri zaidi, na maana kwa faida zaidi, lakini vile vile itaweza kuwapatia umeme wateja wake kwa bei ambayo ni nafuu na umeme ambao utakuwa ni wa uhakika. Ukiangalia kiasi cha umeme ambacho tunacho sasa hivi takriban ni megawati 1600 na, lakini hizi zinakuja ni megawati 2115, karibu zaidi ya mara mbili ya kile ambacho tunacho sasa. Kwa hiyo Tanzania inaelekea sehemu ambayo inahitaji kuwa sehemu ambayo itakuwa ni ya kihistoria, Tanzania ya viwanda, Tanzania ambayo itakuwa ina maendeleo ambayo ni endelevu. Kitu ambacho kitakuwa ni kipaumbele ni mahitaji ya ndani. Tutaangalia kasi yetu ya kukua, kasi yetu ya viwanda, tutalisha ndani kwanza, lakini umeme ambao utakuwa ni wa ziada basi tutaweza kuuza kwa nchi ambazo ni za jirani. Na ukiangalia sasa hivi kuna uwekezaji pia kwenye usafirishaji wa miundombinu ya umeme kwenda hata nchi ambazo ni za majirani zetu. Kwa hiyo manufaa haya hayatakuwa kwetu tu, lakini hata kwa mataifa ambayo yatakuwa ni mataifa ambayo yapo karibu na Tanzania. Mradi huu upo kwenye hatua nzuri. Kama unavyoona sasa hivi.
Hivi tayari tumeshafikia hatua ya kuhamisha mto ili tuweze kuruhusu kujenga ukuta ambao utasaidia kuzalisha umeme. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye hatua mbalimbali. Sehemu ya nyumba ya kuzalisha umeme inaendelea, lakini vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa ni sehemu ya mradi viko kwenye hatua mbalimbali. Kila kitu kinakwenda kwa kasi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tutakapofika mwaka 2022 mwezi Juni, mradi huu uwe umekamilika na ulete matokeo ambayo yanatarajiwa.